Baada ya kumwangalia yule mtoto, anaonekana kabisa kitofu kilikuwa kimeshaanza kunyauka. Mimi kama mzazi na kama mheshimiwa diwani ambaye nishapitia mambo ya uzazi, nilimuhisi yule mtoto kama alikuwa na siku 3 mle ndani. Na baada ya kuuliza wakaniambia kwamba yule mtoto amemkuta ameanguka kwa kifudifudi, amejifumba mikono yeye mwenyewe, amepiga magoti, lakini na kondo likiwa pembeni na limekatwa, unaona.
Atumikie maisha ili iwe fundisho kwa wanawake wengine, kwa sababu anafanya kitendo ambacho sio sawa. Yeye je, wangemtupa angekuwepo duniani?
Mimi kama mzazi nalichukulia kama ni changamoto ambayo inatakiwa kwa kweli watoto wa kike wajifunze namna gani kupata uchungu. Kwanza amebeba mimba miezi 9, lakini anakuja kutengeneza tukio ambalo la kitoto kabisa. Lile ni tukio la kitoto. Kwa hiyo elimu kwa kweli inatakiwa watoto wa kike ielimishwe, waelimishwe sana.
Mtoto huyu alitupwa na mama huyo chooni kutokana tu na changamoto za kukataliwa na wanaume na habari nyingine nyingine. Kwa mtoto huyo tulimpokea na akalazwa hospitali ya KRRH ile ya rufaa ya Mpanda, na kwa kweli anaendelea vizuri, tunamhudumia maafisa ustawi vizuri kabisa, kwa chakula, kwa maziwa, anakunywa maziwa saizi, lakini kwa nguo, kwa pampasi na vitu vingine.
Tulimpokea akiwa na majeraha kwenye sehemu za uso, sehemu za miguu na mikononi. Tulimpatia matibabu ya kitabibu ambayo kwa sasa anaendelea vizuri, yuko chini ya uangalizi wa madaktari, lakini akiwa amemaliza matibabu yake ya utabibu. Kwa sasa anaendelea vizuri, anaendelea kupata huduma zetu vizuri, anaendelea na afya yake imeimarika.